Moja kwa moja tunaenda kuzungumza naye Ali, tunatazama picha yetu mubashara kutoka hapa tamasha hili. Mambo vipi? Safi kabisa. Miongoni mwa vitu ambavyo wanatamani kuviona walio wengi katika tamasha hili la Nifuate ni kuwaona watu ambao pengine si wasanii, si wanamuziki, ni watu wa kawaida ambao ndio mashabiki wa kazi zenu, nao pia wakihusika katika tamasha hili. Je, tutegemee hilo katika siku zijazo?
Yes, hilo lipo na kawaida ni kwamba huwa tunafanya vitu tofauti tofauti kila mwaka. Unaona? Lakini this time tumeamua kufanya kweli serious game. Ndio maana unakuta hata vikosi tumeogopa nini kuvitangaza kwa sababu ya kuogopa mtu msije mkaibia na siri za kambi hivi na hivi, mvutano huku na huku. Lakini next season itakayokuja itakuwa na watu influencers wengi tu, celebrities nini, yani wale watu maarufu maarufu wengi watakuwepo, watawaona katika tasnia tofauti tofauti.
Tumeona katika misimu kadha iliyopita uliweza kupoteza mara tatu, ukadraw, mwingine ukashinda. Katika msimu huu inaonekana umefurahia sana, inaonekana hata hujavunja benki kwenye usajili wako.
Taarifa yako, hatujawahi kupoteza mara tatu. Tusha kupoteza mara mbili, tukafunga mara moja, tukadraw mara moja. Hii ni season ya tano. Kwa hiyo season hii ndio itaamua nani bingwa.
Usajili wako unatazama vipi ukilinganisha na wa Samatta?
Niko vizuri.
Kombe juzi uliogopa kuligusa, uhisi kwamba litakuwa ndo limepita moja kwa moja?
Nililigusa bila hata kuogopa kwa sababu la kwangu. Yaani nimegusa.